Tuko na mada yetu ambayo tunaanza nayo, inasema le succès de conquérir avec Jésus-Christ.
Mama Chantal ni Mkristu wa kanisa letu la Mont Morija. Kweli tunakuwa na moyo wa shukurani sana kufikia siku ya leo ya 9e anniversaire ya kanisa yetu. Hatukuitarajia, hatukuiwazia, me Mungu njo aliipanga ikuwe leo gisi iko.
Ujambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV na karibu tena mara nyingine kufuata video hii ambayo inakuwa inaletea na wale watangazaji wako wanaowapenda na wale vile vile wafundi mitambo ambao wanakuwa wameaminika kabisa. Hii ni siku nyingine bora ambayo tunakuwa tunakuletea video hii nzuri. Ni video ya Injili ambayo inakuwa ni Injili ya siku ya mkutano mkubwa wa kanisa Mlima wa Morija ambao wanakuwa wameungana hapa mjini Kamituga. Wamekuwa wamekutana wote hapa mjini Kamituga, wote wametokea hata huko Lugushwa, Kitutu na eneo mbalimbali, wamekutana hapa mjini Kamituga ikiwa mji mkuu wa tarafa hii ya Mwenga. Na umeona gisi maandalizi yamekuwa mengi, umeona watu wamekuwa kibao, lakini hatujajua nini ni matukio gani watakuwa wanatuandalia kwa sherehe siku ya leo, lakini mengi utakuwa unatazama, watakuwa wanafuata sifa, maabudu na mambo mengine mazuri kabisa na vitu vizuri. Itakuwa ni hilo siku ya 4, siku ya 5 hadi hiyo siku ya 6. Yote matukio yatakuwa mazuri kabisa, utakuwa na kufuata mambo mazuri na yote tutakuwa tunakupeperushia kupitia mitambo yetu hii ya Elila TV. Basi unapofuata video hii, karibisha mwingine ili asiende kusahau. Vile vile unaweza kumshare link, yani link unaweza kumshare hiyo, ama kwa Kifaransa tunasema unaweza kupartager lien okay, mwingine aende na kufuata video hii popote pale walipo. Muda wote utakapofuata video hii, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena uone na kufaidia injili ya Bwana kupitia mlima huu wa Morija ama Mont Morija. Ni kanisa hii ambayo inakuwa inafanya mkutano wake hapa mjini Kamituga. Mtangazaji wako ni mimi Esther Shibabu, kamera inashikiliwa naye Johnson akiwa fundi mitambo maalum ambao anakuwa anakuandalia video hizi nzuri kabisa. Kila leo unapofuata video hii, tambua ni yeye ndiyo anakuwa anaandaa hivyo mitambo bila shida. Basi karibu sana uende na kubarikiwa pamoja nasi.
Mnyonge mimi, dhaifu mimi, sisi ambayo hatuna cha kufanya Yesu, si ambayo hatuna mahali pa kukimbilia Yesu, si ambayo tunakosa msaada mahali pote Baba. Baba, magonjwa hii inanitesa zaidi Bwana wangu. Bwana, katika mkutano wetu wa Morija Bwana tunaomba
Unatosha na unaenea Bwana. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à toi Seigneur. Gloire à toi Jésus.
Yes. Hallelujah.
Sikiona anacheza, sikiona anacheza. Anacheza.
Sababu yako tuko mahali hapa, hatukuze mwanadamu, tunatukuza jina lako Yesu Kristo. Tunaacha neno kati ya vitanga mikono yako, wasikiaji kati ya vitanga mikono yako, mnenaji mikononi mwako Baba. Wewe ndio Mungu unatayarishaka mioyo ya watu, anza kutayarisha mioyo ya mtoto wako Yesu, ili neno lipate nafasi ndani moyo wasaidie kwa maisha yako maisha kudunia na kwa safari yako na mbinguni. Naacha wote kati ya vitanga mikono yako, maana kuomba ni kwako, kutenda kwako ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Gloire à Jésus.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, tuko na mada yetu ambayo tunaanza nayo, inasema le succès de conquérir avec Jésus-Christ.
Yesu.
Le succès de conquérir avec Jésus-Christ.
Amen.
Succès. Na tutaanza na succès. Succès ni nini? Haleluya.
Amen.
Bafaransa wanasema ni résultat heureux. Résultat heureux. Succès ni mafanikio mazuri sawasawa na haja ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio succès. Mafanikio mazuri sawasawa na haja ya moyo wako. Succès ni résultat unapata. Ulifanya kazi inaleta résultat mzuri. Ulichuruza unapata résultat mzuri. Ulifanya kazi unapata résultat mzuri. Ndio maana inaita succès. Unaweza langula na unaushisha na succès unapata faida. Unaweza kuwa na mimba, unaweza kwa maternité, unazala avec succès. Unaweza kufanya uchuruzi utapata succès. Na ya pili tunasema kuconquérir. Kuconquérir si kubabaisha moyo. Ya kwanza inamaanisha kugagner. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye anaconquérir ni kusema anagagner. Mwenye anaconquérir ni mtu mwenye anapata ushindi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye kuconquérir ni mtu mwenye kumaliza kazi. Ulitumika kazi kwa jasho, kwa nguvu na unamaliza. Unaconquérir. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na leo Morija inaconquérir leo kama Kamituga. Jina la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa jambo rahisi.
Oh Jésus.
Tulitukaniwa mengi, tukasengenywa mengi, tukatemewa mate, tukazaraulika, na leo tunaconquérir miaka 9 mwingine ya Kamituga. Jambo la Bwana.
Asante.
Morija inaconquérir kupata ba révérend pasteur. Shangilia kwa makofi na vigelegele.
Gloire à Jésus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya sita hapa tuko naombea ba révérend karibu 7 au 6. Ba révérend pasteur. Ni kusema tunaconquérir. Jambo la kiwe. Tutaombea baadhi ya kanisa. Tunaconquérir. Kuconquérir ni kufanya finissage. Haleluya.
Amen.
Jambo mama.
Jambo sana kaka.
Utajifahamisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa Mama Chantal. Ni Mkristo wa kanisa letu la Mont Morija. Kweli tunakuwa na moyo wa shukurani sana kufikia siku ya leo ya NEUVIEME anniversaire ya kanisa yetu. Hatukuitarajia, hatukuiwazia, me Mungu njo aliipanga ikuwe leo gisi iko. Nilikuwa na rafiki yangu haiko tena, lakini Mungu apewe sifa kuona mimi nilifika na wajakazi na watumishi wake wanafika. Mungu wetu apewe sifa na ahimidiwe. Asante.
Asante sana.
Asante kabisa tena asante sana. Me kitu tuko tunaomba kila mtu mwenye anasikia hii mwito tena mwaliko ajisikie akuwe pamoja nasi. Mwenye iko hapa ambie rafiki, ambie ndugu, ambie jirani, tuonekane kesho kwa wingi, tena samedi kwa wingi tele, tena zaidi. Amena, amena, amena.
Amena. Mambo vipi mkubwa?
Salama kabisa.
Utajifahamisha kidogo?
Mi ndio naitwa Dieudonne Milenge Pierre.
Ndio tunaona huko hapa kumkutano wa Mont Morija, sijui nini kabisa lengo lako ya kufika hapa.
Bo, mi nakuwa mmoja kati ya kanisa hili la Mlima Morija, nakuwa mtumishi mdogo, nafanya kazi kubwa ya ulinzi Vile vile nafanya kazi ya gérance ya jeunesse mcommunauté ya Mulima Morija.
Kwa siku ya leo umeona mkutano unaendelea namna gani?
Ndiyo, kwa siku ya leo tunashukuru Mungu sana kwa kuona hii kipindi ya 9e anniversaire kufikia. Tulitarajia kwamba kwa mawazo yetu sisi binadamu haitawezekana, lakini kwa neema ya Mungu kabisa tunaona Mungu anasaidia na batu bana répondre ma invitation zetu tuliwapatia. Kwa hiyo Mungu anatenda kabisa sawa sawa na mapenzi yake.
Utakuwa basi na neno gani ya kuambia wale wengine ambao wanakuwa wanasikilia huko nje?
Ndiyo, nakuwa na neno kubwa sana ya kuambia zaidi sana vijana wenzetu, wazee, wa mama, wa baba, watoto wadogo wote wa mji wa Kamituga, hususa sana Kongo mzima, nchi yetu ambayo tunatarajia kesho na sisi tutoke watumishi bakubwa wote. Mwenye iko na zingatia mabaya, iko na zingatia mulevi, anazingatia muzinifu, wizi, akuje sana, tunamkaribisha kwa neema ya Mungu. Mungu angali na neema yake ya kumpokea na kumgeuza kwa mpya na kuitwa jina yenye akutarajia kuitwa maisha yake kuwa mtumishi wa Mungu.
Tunakushukuru.
Asante sana, mimi nakushukuru sana.
Jambo, utajifahamisha?
Jambo sana. Ndio, mimi ni mchungaji Joshua, nakuwa kati ya wachungaji kwenye kanisa letu la Mlima ya Morija.
Sijui ni mchungaji wa hapa Kamituga au namna gani?
Ndio, mimi ni mchungaji wa hapa Kamituga kwenye paroasi yetu ya Essence Kamituga.
Ndio, sijui unakuwa unajisikia aje kupitia siku ya leo ambayo umekuja kumaliza.
Tunashukuru sana Mungu kwa kuwa kwanza anatupatia muda ya kumwabudu. Sababu tulijua kwamba mvua itakuja itakuwa, lakini Mungu anasaidia kwa siku ya leo inapita vizuri, na kupitia mahubiri ya leo tunabarikiwa sana. Mungu anatuwezesha.
Utakuwa na neno gani basi ya kuambia vijana ambao wanakuwa na dharau siku ya kuja kanisani kwa siku kama na hizi?
Nenda kuambia vijana kama vile mimi wakuje kwa Yesu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni vijana ndio nguvu ya wa milele. Wakati vijana wanashimama ndani ya kanisa, hata ndani ya muji, ile muji inakuwa na maendeleo kubwa sana. Ni hivyo.
Jambo sana.
Utajifahamisha?
Naitwa kwa jina la Evangeliste Ardu Victor.
Sijui wewe ni muamini wa kanisa Mont Morija au namna gani?
Ala, mimi sio mwamini wa Mont Morija, niko wa kanisa jirani ambayo inaitwa Church on the Rock.
Na nini lengo lako kubwa kufika hapa leo?
Tulialikwa hapa kuja kuhudhuria pamoja na wenzetu kama tulionekana kwa siku ya leo. Sasa mimi nilikia kurepresenter kanisa letu kwa siku ya leo mahali hapa.
Na inakuwa imekufundisha nini siku ya leo?
Kabisa. Mafundisho yaliokuwa machachari kabisa ni kwamba mimi naweza kuwa mimi napitiwa shairi, lakini tulifaidia mengi sana kwa mafundisho ya siku ya leo.
Tunashukuru.
Asante baba.
Jambo, utakuwa unajifahamisha?
Jambo sana. Na itia kwa jina la Mabilango Edouard.
Ndio, sijui unakuwa nani katika kanisa hili la Mont Morija?
Bo, mimi minakuwa mtumishi katikati ya watumishi ndani ya mlima Mont Morija
Sijui ni mtumishi wa hapa Kamituga?
hapa Kamituga, na tunakuwa pia na kazi ya uandishi katika community.
Ndio, leo mmeanza mkutano wenu mkubwa, sijui mmesoma neno gani leo kwa siku ya leo?
Bo, leo tumeanza mkutano mkubwa wa Injili ambao ulikuwa na mada ya kushika ama kufaulu kupitia Yesu na Yesu Kristo, na mada ile ilitoa katika kitabu cha Yohane sura 15 mstari wa 4 hadi wa 6, ambao Yesu anasema yeye mwenyewe ya kwamba mkae ndani mwangu nami nikae ndani mwenu. Ile ni inatafuta kuonesha kwamba wakati uko ndani ya Yesu Kristo ni pale utakonquérir, utapata ushindi mu vita yote, mu yote utakaofanya hapa chini ya jua, utafaulu. Donc bila yeye ndani mwako hauwezi faulu.
Ndio, na kwa mkutano wa leo, siku ya leo mmeona mmepata asilimia ngapi au percentage gani selon na programu gisi mlikuwa napangilia?
Bon, en tout cas tunaona kabisa watu walikuwa wengi, vraiment tulikuwa na waza kabisa kama watu walipasha kia wengi, na tunaona Mungu alitupatia majira njema ambao hatukuwa hata na shatandre kwa vraiment jina lake litukuzwe.
Wengi wanakuwa hawajaelewa kama mnapatikana wapi na wapi mnakuwa mnaendeshea mkutano hii.
Bon, effectivement tuko hapa Kamituga, hapa ku Epetima Katunga Epetima njo kwenye tunafanya mkutano huu. Tunaanza leo na mkutano itaisha hadi siku ya Mungu.
Ndio, utakuwa basi na ujumbe gani ya kuambia raia?
No, ujumbe ni nyingi. Ujumbe ni ya kuambia raia ambao wanatusikiliza kwa mbali na karibu waje tukuye kusherekea Ama kutukuza jina la Yesu Kristo pamoja. Hatuna madiscrimination ya madhehebu fulani fulani. Yote mwenye anajua ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu wake, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wake, akuje tumsherekee pamoja, tumwabudu, naye atatukuzwa na atatubariki. Ni yule ujumbe.
Asante, tunakushukuru.
Nami nakushukuru mwalimu.
Shukrani sana kwa muda wako mpendwa mtazamaji. Umeona jinsi walikuwa wakianzisha hii sherehe yao siku ya leo, isikia Alhamisi. Wameanza vizuri kabisa bila tatizo yoyote. Tumeona jinsi wamefanya hizo ma interview za kwao, watu wameshuhudia kuwa ni mkutano ambao itafanya siku 3 kabisa, na yote haya yameonekana kabisa ni shamra shamra kubwa. Umesikia hata maneno ya Mungu ambao walikuwa wakishuhudia wenyewe kuwa imewaelimisha mengi kabisa, na wanaona kuwa itawafundisha mengi, kwani hao watakuwa wanabadilika na tabia zimoja zimoja kupitia mahubiri yale ya siku ya leo, kupitia vile vile sifa na maabudu ambao wamemkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na yote haya yalikuwa akipeperushwa kupitia mitambo ya Elila TV. Hii na siku nyingine itakuwa inatangaza kupitia mitambo hii kesho siku ya 5, usikose rendezvous nyingine ni hapa mjini Kamituga, hapa Kuzalia Officiel, yani Kuzalia Officiel ni hapa kuepe Tima, ndio wanakuwa wanaendesha sherehe yao hii, na hii itakuwa ni hii siku 3 kama jinsi nilivyokuambia. Basi hadi hiyo siku ya 6 tutakuwa tunakupeperushia matangazo yetu moja kwa moja kupitia mitambo ya Elila TV. Kamera inashikiliwa na Johnson akiwa mtaalamu mkubwa ambaye anakuwa anapeperusha video hizi, huku nikishikilia microphone. Naitwa Esther Shibabu. Basi tukutane kwa video nyingine. Bye bye.
Indépendance chacha tozuie.